Kichwa cha somo la leo kinasema Wokovu ni mbegu isiyoharibika. Wokovu ni mbegu isiyoharibika. Hii tunaipata katika kitabu cha Petro wa kwanza tunachokisoma siku za Jumapili katika shule ya Biblia. Petro wa kwanza mlango wa kwanza, leo ni sehemu ya pili inayoanzia mstari wa 13 mpaka mstari wa 25. Wiki iliyopita tuliona sehemu ya kwanza ya mlango wa kwanza wa kitabu cha Petro wa kwanza. Kwanza. Sehemu ya kwanza Petro wa kwanza, mlango wa kwanza. Na ambao tuliona somo lilikuwa inasema habari za kichwa kwa inasema wokovu ni zaidi ya dhahabu na fedha. Wokovu wako una thamani kubwa kuliko fedha unaweza kuwa nazo. Kwa sababu unaweza kuziacha vile vile na mara nyingi unaziacha. Hata dhahabu na utajiri na vitu vingine. Leo anaenda mbele kidogo, anaulinganisha na mbegu lakini ni mbegu isiyoharibika. Na katika mstari wa 23 ambao ndo karibu na mwisho, baadaye tutakapokuwa tunakaribia kumaliza mlango huu wa kwanza mwishoni leo. Mstari wa 23 anaongelea, anatumia mstari ambao huwa tunatumia kupeleka injili. Anasema mmeokolewa kwa neema. Anaposema mstari wa 23 anasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili si kwa mbegu iharibikayo bali kwa ile isiyoharibika. Kama ni msomaji wa Biblia, neno la Mungu, habari za wokovu inaenda katika mioyo ya wanadamu. Imelinganishwa mara nyingi sana sehemu nyingi. Kwa mfano Mathayo 13, kwenye ile mifano mingi ya Yesu Kristo. Mmoja kabisa alianza na mfano wa mpanzi. Alienda kupanda mbegu shambani. Na baadaye akafuata anasema mbegu ni neno la Mungu. Na mashamba sehemu tofauti tofauti ni mioyo ya wanadamu. Kwa hiyo neno la Mungu linapopandwa katika mioyo yetu inakuwa ni mbegu inayozaa, na ikiangukia katika mioyo ambayo ni mawe. Na usianze kujihukumu na wewe kusema inaonekana kama moyo wangu umekaa mawe. Hapana. Jipe muda wakati mwingine. Unajua hata ukiwa na ardhi nzuri kiasi gani, halafu kuweka mbegu, hata kama umemwagilia, kama hujamwagilia vya kutosha, ile mbegu inaweza isiote hata kama udongo ulikuwa mzuri kiasi gani. Kwa hiyo jipe muda, lakini vile vile lazima ule muda utumie vizuri. Baadaye atasema muutumie muda vizuri wa siku zenu chache zilizobaki hapa duniani. Humu kwenye mistari ya leo. Lazima ule muda mlio nao ule tumieni vizuri. Leo hii muda wa mwanadamu anautumia katika vitu gani? Vitu vya ovyo kabisa. Vya ovyo kabisa. Kwa hiyo leo tutaona hicho kichwa kinachosema habari ya mbegu isiyoharibika. Na lengo la mbegu ni nini? Ni kitu kilicho hai. Ni kitu ambacho kinatakiwa kizae. Lakini je, kila mbegu huzaa? Hapana. Inategemea ni mazingira gani ambapo ile mbegu imeangukia. Unakumbuka mpanzi alipoenda kupanda Mathayo 13, hata sehemu nyingine, Marko 4 na sehemu nyingine. Mbegu nyingine zikaanguka njiani, akasogea hizo hazikupata chochote. Akasogea mbele, mbegu nyingine zikaanguka kwenye mwamba, sehemu ambayo haina kina, haina udongo. Sehemu nyingine mbegu zikaanguka kwenye miiba na majani, ikasongwa songwa. Alafu nyingine zikaanguka sehemu nzuri ambazo hazikuwa nyingi, ambazo hazikuzaa, zilizaa sana lakini hazikuwa nyingi. Kwa hiyo tunaangalia Kristo aliulizwa kwenye somo hilo, anasema kwa nini unaongea na watu hawa kwa mifano mifano? Kwani usingesema moja kwa moja? Akasema ninaongea na kusudi wakisikia wasielewe, wakiona wakitazama wasione, ili kusudi wasije wakaokolewa nikawaponya. Yaani maana yake kwa sababu inaonekana hawako katika utayari na mimi nawapeleka katika hali ambayo sio tayari tayari. Wewe nikuombe wewe unayetusikiliza leo. Tujitahidi kuwa tayari kusudi tutakaposikia tuelewe, tutakapoona, tutakapotazama tuone. Amina. Ndio makusudi ya neno la Mungu. Mungu akiona kwamba anatupa neno lake, alafu kama hatulitaki halilazimishi, anakupa kwa analigeuza. Kama alivyowaambia Mafarisayo. Mafarisayo walimuuliza katika Mathayo 17, akasema mwalimu, tuambie hivi ufalme wa mbinguni unakuja kujaje? Yaani hebu tupe habari za ufalme wa mbinguni. Anasema ufalme wa mbinguni hauji kwa kuchunguza chunguza. Uko katikati yenu. Yaani hapo upo, yaani hapo mmetosha. Mbele kidogo Mathayo 23, Mathayo 24, wanafunzi wake ambao walikuwa ni waelekevu Wakamuuliza sema, mwalimu tuambie ufalme wa mbinguni utakujaje, nini dalili zitakuwa? Akawapa utaratibu, akatumia mistari karibu 40 na kitu na tatu, akiwaeleza hatua kwa hatua ya ufalme wa mbinguni utakavyokuwa na hata mwisho wake utakavyokuwa. Kwa hiyo wale wanaotaka anawaambia, wasiotaka anatuacha au anawaacha. Ninapenda kuwa miongoni mwa wale ambao wanataka. Amina. Kwa hiyo tunajifunza habari za hiyo mbegu. Twende sasa katika vipi. Leo utaona vipengele viwili. Kwenye mistari kuanzia mstari wa 13 mpaka mstari wa 25 tumeongea katika vipengele. Tunapenda kutumia vipengele kwa lengo la kufanya kuelewa. Neno la Mungu ni habari za kuelewa. Biblia inasema katika Mathayo 13 hiyo hiyo anasema neno la mtu anaposikia neno la Mungu asielewe nalo. Mathayo 12 kitu. Anasema huja yule mwovu, kwa sababu ni kama upande mbegu iache juu juu isizame. Kesho utaikuta? Hapana, inachukuliwa. Aidha na wadudu au ndege au chochote kile. Neno la Mungu lazima lizame katika mioyo yetu. Mtu Mkristo yuko ana miaka mingi sana ya Ukristo, ana Biblia, hata ukimuuliza labda kitabu cha Waamuzi kiko sehemu gani, kina sura ngapi, kinafundisha nini, hajui. Nini hivi ukiwa na mbegu usipozipanda zitaota kweli? Sana sana zitanyauka au zitadumaa au zitakufa. Kwa hiyo neno la Mungu ni mbegu, na mbegu ya kwanza kabisa ni hupandwa katika mioyo ya wanadamu. Anasema ukisikia lile neno ukaliamini na kukiri kwa kinywa, mtu mpya huzaliwa ndani yako. Na ndio tofauti ya mwanadamu na mnyama. Ndio tofauti ya mwanadamu na mnyama. Mwanadamu ana uwezo wa kuzaliwa mtu mpya ndani yake. Kwa hiyo tuende katika sasa ile mistari ya kuanzia mstari ule wa 10. Kwa hiyo tunaona vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni kutukumbusha kuishi duniani kwa nidhamu kama wasafiri na wapita njia. Hii kuna kitu inaitwa lugha ya kisaikolojia inaitwa hedonism. Yaani kuishi kwa kujaribu kusatisfy au kuridhisha kila sehemu ya mwili wako. Macho yaridhike, tumbo liridhike. Yaani mnaishi katika anasa kusudi uoje kila aina ya anasa. Mungu anasema hapana. Sio mapenzi ya Mungu. Tule, tushibe, tufurahi, tufanye nini? Wale ambao tunakaa wote nyumbani mnajua kwamba hatuna upungufu wa kula. Watu tunakula lakini hatuli kwa anasa. Hivi mtu anayekula chakula kaacha nusu, amekiacha nusu kikatupwe. Ile sio anasa. Ni anasa. Kristo mzuri kufanya kama Yesu Kristo. Yesu Kristo alipogawa chakula, alipowapa wanafunzi wake chakula au wafuasi wake kwenye Mathayo 14 na 15, mara ya kwanza inaanza na watu 5,000 wanaume tu. Mara ya pili akaja watu 4,000 wanaume tu. Akitumia visamaki viwili na mikate mitano, aliwaambia anasema kusidondoke hata chembe. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa ndio kusema kwamba hajui, yani alikuwa na upungufu kiasi kwamba atunze kila chembe. Hapana, walikusanya wakapata vikapu 12 wakavitunza. Kwa hiyo tunaishi, tunashiba, tufanye nini lakini hatuishi katika anasa bila sababu. Ndio sehemu ya kwanza kuanzia mstari wa 13 mpaka mstari wa 17. Mstari wa 18 mpaka 25 ndio tutaona sasa thamani ya mbegu ya neno la Mungu inayopandwa katika mioyo yetu. Amina.
Amina.
Sasa twende katika mistari ile. Mstari wa kwanza anasema, mstari wa 13 anasema, kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi ni kufanya nini? Ndio yale alikuwa anasema. Kuwa na kiasi ni kutumia vitu katika vipimo. Kiasi ni kipimo. Anasema mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Doktrini ya Ukristo na wokovu wa mwanadamu iko hivi. Wokovu tunaupata kwa kusikia, kuamini na kukiri jina la Yesu Kristo. Lakini ule wokovu sio kusema kwamba tunakuwa tumemali, maadamu bado tumevaa, kinachookolewa pale ni roho.
Maadamu bado tumevaa mwili unaoharibika huu, mwili wa dhambi, tunakuwa tunasubiri ukombozi wa mwisho pale tutakapovua huu mwili na kuvalishwa miili ya utukufu. Mtu aliyeokolewa ni kama msafiri ambayo hajapanda lile basi lakini ana tiketi mkononi. Basi likija ataondoka, ndio sio? Ndege ikija ataondoka, ndio sio? Hebu niambie mtu ambaye hana tiketi akaingia kwenye watamshusha. Ni kama yule mtu aliyeingia katika Mathayo 22, mtu aliyeingia katika harusi, akaja bwana harusi akasema, mwenye harusi akasema, "Okay, karibuni mwanze kuenjoy." Akasema, "Hey, na wewe huna vazi, huna tiketi." Lakini leo kuna dini za kuambia kwamba hakuna wokovu. Anachosema Petro na anachokisema Kristo na anachosema neno la Mungu ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Mstari wa 13 anasema mkisubiria, mkitumainia. Kutumainia ni kitu kijacho. Kwa utimilifu. Utimilifu ni ukamilifu, ni bila mashaka, bila tafishi. Ile neema mtakayoletewa. Mambo ya Mungu ni neema. Ngoja nikwambie, unapumua kwa neema, napumua kwa neema. Hii hewa hii, pumzi hii, hii oksijeni hii. Ukienda kuinua kwa mwanadamu, ukienda ICU inauzwa bei kubwa sana. Nalipia, unaweza ukashindwa kulipa ile nani, lakini tunaipata kila siku bure. Ni neema. Wanasema hata ule wokovu tumepewa kwa neema kwa sababu hatulipi kitu. Wewe mwambie hatuokolewi kwa matendo yetu mazuri, hatuokolewi kwa kufanya kitu vizuri au kwa kuhubiri injili au kusoma neno, hapana. Ni kusikia neno, kuamini na kukiri, ambapo tunakuwa tunafanya kitu chochote. Amina. Anasema utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Anasema mstari ule, kwa hiyo hoja hii inakujaje pale? Anasema nini pale? Anasema hoja kubwa ya leo ni habari ya mbegu ambayo imepandwa na wokovu tunaotumainia, ambao ukamilifu wake ni nini? Ni katika ujio wa pili wa Yesu Kristo, tuna katika kuvua miili inayoharibika. Sasa hapa anachosema mkitumainia neema, maana yake ule wokovu tulio nao uendane na matumaini yetu. Ngombe Mkristo mzuri kabisa, mtu aliyeokolewa mzuri hajifananishi na dunia hii. Sio kwa sababu akijifananisha ataupoteza wokovu, hapana, wokovu haupotei. Lakini kwanza Biblia inasema tunamzimisha Roho Mtakatifu aliye ndani yetu. Anasema katika kitabu cha wa Tesalonike mlango wa 5. Anasema msimzunishe roho, msimzimishe roho. Tuende kwenye ule mstari ule wa 14. Mbele kidogo atafafanua kidogo nini maana hii mistari. Kabla ya kwenda pale twende mbele kidogo, ngoja nitakufunulia mimi. Kusoma katika Petro wa kwanza. Hii hoja ya wokovu, mbegu, na matumaini yajayo na nini ni hoja kubwa ambayo inapatikana katika vitabu vya Petro hivi viwili. Lakini vile vile inayoenenda na nini? Na inatukumbusha kwamba tufananie wokovu wetu. Tufananie wokovu wetu. Anarudia ule ukisoma katika Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 2 anasema hivi, tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Anakuambia baada ya kuwa umeshaokolewa, umeshamjua Yesu Kristo, umejua neno, umejua kweli yake. Basi hizo siku zinazofuata hizo. Poleni jamani joto. Ndo hali yetu ya Tanzania, Dar es Salaam. Kwa hiyo ni hoja kubwa sana kwamba tulingane ule wokovu. Biblia inasema sehemu nyingine anasema sisi ni barua. Tulisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 3. Anasema ni barua iliyokatibiwa na kuandikwa katika nyoyo zetu. Ili kusudi, yani sisi ndio sehemu nyingine katika mlango huo katika kitabu hicho cha Wakorintho wa pili Mlango wa 5 anasema ninyi ni mabarozi. Yaani picha yetu, kauli zetu, familia zetu, watoto wetu, vitu tunavyoposti kwenye mitandao na nini, ndio reflection. Hebu nikuulize, wale mabinti wa Kristo mnisamehe, labda sio sisi tulioko hapa, lakini Wakristo ni wengi duniani. Wanaotembea nusu uchi au vinguo vya kuna nini? Ile ni barua ile, wanamrepresent Kristo vizuri? Hapana. Wale wanaume wanatembea wamesuka vinywele nywele hivi. Hivi vitu tuendelea kuvisema kwa sababu vinaongezeka kila itopo leo, tutavisema hata Jumapili ijayo na siku nyingine tutavirudia. Kwa sababu hoja ndiyo inayokuja pale. Wanasema mwenende katika anasema baadaye atasema kama mlivyoitwa yule aliyewaita mwenende kama wito wake. Twende pale, turudi pale kwenye Petro wa kwanza. Tusome mstari wa 10 anasema kama watoto wa kutii msijifananishe na tamaa zenu za kwanza. Nikwambie huu mwili huu unataka tuufishe. Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 31 anasema huku kujisifu kwangu. Ni miongoni mwa Wakristo waliokuwa wako successful sana katika Ukristo wao. Paulo anasema ninakufa kila siku. Huu mwili lazima niufishe. Wewe mwambie wakati mwingine tunalazimika kufumba macho.
Amina.
Sio kila kinachopita mbele ya macho yetu lazima tukikodolee. Na sio lazima iwe ni wanadamu au nini. Hata dukani tunapopita sio kila kitu tunachokiona. Kuna mtu mwingine anaweza kana anatembea na angalia vitu vinavyouzwa vizuri na nini mpaka akaanza akajikwaa. Anaanguka chini. Kwa hiyo kwa jinsi tu moyo wake ulivyo. Wewe kwamba hii dunia ina vitu vingi vinavyovutia. Hata ungekuwa namna gani huwezi kuvimaliza, hatuwezi kuvimaliza. Sehemu nyingine anasema katika, mimi wanapenda kutumia sana Biblia. Anasema katika Timotheo wa kwanza mlango wa 6. Anasema tunahitaji vitu vikubwa viwili. Hivyo vikipungua kidogo Mungu anaweza katuelewa. Mavazi na chakula. Na sehemu ya kujiegesha. Sasa na Paulo na Petro na Paulo katika anawaambia wa Filipi sehemu nyingine katika Filipi 4 anasema mimi nimejifunza hali zote. Nikifika sehemu ambapo nina vitu vyote nitaishi. Lakini nikifika sehemu ambapo nina upungufu vile vile sitamkana Mungu wangu wala sitaenenda vyovyote vile tu kwa vile tu nimepungukiwa. Watu wengine tujifunze hata control au kudhibiti appetite zetu za mdomoni.
Amina.
Ndio sio?
Ndiyo.
Ndio sio? Kwa anasema mstari wa 10 anasema kama watoto wa kutii, Biblia inasema mtu asiyemwamini Yesu Kristo anaitwa mwana wa kuasi. Ukisoma kwenye Waefeso mlango wa 2 mwanzoni pale. Lakini hapa anasema ni wana wa utiifu. Ni nani katikati yetu anaweza kanena na nafsi yake akasema mimi ni mwana wa kutii wa Kristo? Kristo anakutaka usome neno la Mungu kila itwapo leo.
Amina.
Anasema mtu hataishi kwa mkate tu ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu.
Amina.
Je, tunatii hilo kwa mfano? Je, ukikosa nafasi unakuwa na kiu? Hivi wewe kuuliza kama hujanywa maji muda mrefu automatically unapata kiu?
Ndiyo.
Na kwa mfano hujasoma neno la Mungu kuna mazingira ya ajabu ajabu na nini. Kwa mfano hapa katikati tumepita katika kipindi kigumu hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam. Labda unajikuta kwamba labda nini na nini vitu kama hivyo. Lakini ile kiu ipo. Lazima iwepo. Mungu ananiambia hakuna kiu inayonitesa kama ninapokuwa najikuta kwamba kuna mazingira yamepandana pandana mpaka nikashindwa kulisoma neno la Mungu vizuri na kutafakari na la wakati huo. Nawapa testimony yangu. Amina. Sasa anasema kama watoto wa kutii msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Dunia imejaa leo ukiambiwa uorodheshe tamaa zilizokuwa normalized. Kuwa normalized yani kama kuonekana za kawaida. Ni nyingi mno. Yaani mtu kutoka pale leo hii siku kuna TV kwenye mitandao, mtu kutoka pale kaanza kwambia mimi napenda sana pesa. Yaani anajisifia mimi. Okay, na hakuna mtu asiyependa pesa, lakini sio neno la kutoka hapo kaanza kuimba napenda sana pesa.
Na mimi ni siwezi nikakaa na mtu ambaye hana pesa. Maneno kama hayo. Hizo ni tamaa za kijinga, Biblia inasema. Biblia inasema katika vitabu vya Mithali sehemu nyingine katika sura za Mithali anasema apendaye fedha hatapata pesa na apendaye maongeo hatapata maongeo.
Amina.
Mkamia maji hayanywi, na Mswahili anasema. Anasema zile hali ya tamaa. Mwambie mtu anayetamani sana kitu kwa taarifa yako hakipati. Kweli kabisa. Ujifunze. Biblia inasema kuridhika, utaua na kuridhika kunafaa sana.
Amina.
Utaua na kuridhika kunafaa sana. Na hivi vitu ni relativity. Relativity ni mlinganyo wa mambo. Unaweza kukuta mtu labda ni mtu labda kipato chake kiko kwenye malaki. Hajafika mamilioni. Akawa na tamaa kuliko ambayo yuko kwenye makumi. Na mwingine akawa kwenye mamilioni. Maelfu. Yaani kila mtu, wewe kwambie hakuna watu wenye tamaa ya fedha kuliko matajiri. Ndio sio?
Ndiyo.
Sasa justification ni nini? Au maelezo yake kwamba okay, nina tamaa sana ya fedha. Kwa sababu kama ni fedha, unakuta mtu ana fedha lakini na matajiri wengi. Ukisoma katika kitabu cha kinachotangulia kabla ya Petro wa kwanza, kuna kitabu cha Yakobo kushoto kwake pale. Anaongelea habari za matatizo sana ya kutamani huyo kinachoitwa utajiri. Anasema kwa sababu ndio wanyonyaji. Kati ya tajiri na maskini nani anamnyonya mwenzake? Tajiri, ndio sio?
Ndiyo.
Haya. Nani alitakiwa asimnyonye mwingine, angalau ampatie mwenzake?
Tajiri.
Tajiri. Lakini ndio. Kwa hiyo anasema ni tamaa za ujinga. Hem, tuende mbele kidogo. Mstari ule wa 15 anasema bali tuko kwenye Petro wa kwanza mlango wa kwanza. Mstari wa 15 anasema bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Utakatifu ni nini? Nenda katafute definition yake. Lakini una maana nyingi. Maana ya kwanza ni wokovu. Ukisoma katika nyaraka za Paulo zote, ukianzia na Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, anapo address watu wa kanisa fulani alikuwa anasema watakatifu walioko Efeso, watakatifu walioko Korinto, lakini maana ya pili na ambayo ni ukamilifu wake ni mienendo yetu inayomfanana Kristo. Na leo watakatifu sio watu waliokufa na kuoza, wakapigiwa kura na kufanyiwa vikao. No. Anasema bali kama yeye aliyewaita Mkristo tuna wito wa kuenenda kama Kristo alivyotuita. Na anasema katika kusoma katika tutaiona kwenye mbele kidogo. Tusome mstari wa 16 ndio tutaipata hiyo hoja. Mstari wa 16 anasema kwa maana imeandikwa. Imeandikwa. Hivi kitu kilichoandikwa lengo lake nini? Sikisomwe. Au kinaandikwa ili kusudi kitunzwe. Kitunzwe sawa, haina ubaya, lakini kisomwe. Leo hii ukisoma katika Biblia, Yesu Kristo alikuwa anatumia neno imeandikwa. Sehemu nyingine anasema je, hamjapata kusoma? Sehemu nyingine anasema inanena vipi Torati? Unaifafanua fafanuaje? Wewe Mkristo, mimi na wewe. Kati ya simu zetu na Biblia zetu tunazifafanua fafanuaje? Ni ipi tunasoma sana? Hakuna ubaya kabisa kusoma somo. Masomo simu. Mimi nasoma sana simu vitu, lakini natafuta vitu ambavyo vinaweza vikanijenga. Of course ubongo wa binadamu kama ubongo unakula matukio na vitu mbalimbali, falsafa na nini. Na ubongo usio, ndio maana hata kwenda kusoma. Mtoto aliyepelekwa kusoma ambaye asoma wakati mwingine wanaanza kutofautiana kwa sababu huyu amekuwa challenged. Unakula challenge. Na nishawahi kuambia ukienda mataifa mengi ya Ulaya, nimetoka kidogo nje ya somo, naomba mnielewe kidogo. Tarudi pale. Na katika mataifa mengi ya Ulaya kuna matatizo makubwa sana. Naweza nikatoa reference ya mataifa mengi mengi, lakini ngoja niseme moja. Nishasema taifa kama la Finland.
Fika pale tukakuta wana hospitali nyingi sana zinahusu magonjwa ya akili. Huku kwetu magonjwa ya kuambukiza sasa hizi na sio ambukizo. Ya magonjwa ya akili, magonjwa ya akili mbalimbali, mental, psychiatric na nini hizo zote. Psychological. Tukauliza tatizo ni nini, wakatuambia tatizo hatujui, lakini of course mimi ukiniuliza vizuri baada ya miaka kadhaa tatizo kubwa ni ukosefu wa kweli ya Mungu. So chakula cha ubongo ni matukio, ni falsafa, lakini ndani ya ubongo kuna roho. Chakula cha roho ni neno la Mungu. Mtu hata ishi kwa mkate tu ila kwa kila neno litokayo kinywani mwa Mungu. Biblia inasema akinena Kristo mwenyewe akinukuu kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8. Lakini wakasema wana sababu mbili wana magonjwa yake. La kwanza kabisa hawana matatizo. Wamesolve matatizo mengi. Mtu hajiulizi nitalala wapi, nitakula nini. Yaani uje uangalie mtu ambaye anaamka anajua chakula kiko pale, nini kiko pale, kila kitu, ndara anatupa kule, viatu na kwa kichwa kime. So no problem to solve. No challenge to face. Hakuna tatizo la kukabiliana nalo au changamoto. La pili wakatuambia tatizo ni hali ya hewa. Nyakati za baridi zikaribia wanavurugikiwa. Kwa hiyo hawajazizoea vile vile. Amina. Kwa hiyo anasema kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa sababu aliyetuita ni mtakatifu tu. Hivi sehemu nyingine anasema katika nadhani kitabu cha Mika kwenye Agano la Kale anasema, je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja ikiwa hawakupatana? Wewe uulize, Kristo ni mtakatifu ndio sio? Sisi tunaenenda katika uchafu wa miili yetu. Tunaweza tukatembea naye umbali? Hapana. Kwa sababu watu wawili hawatembei pamoja kama hawakupatana. Wewe kwambie wanandoa hawawezi kudumu pamoja miaka 3 4 5 kama hawakupatana katika tabia. Na ngoja nikwambie, na hizi tabia tu kisema ni hawakupatana sana katika roho. Si zamani na wewe ulikuwa unashangaa unasema hivi inakuwaje? Mbona watu wana hivi inakuwaje unakuta mtu labda ni Muislamu anakuambia anataka kumwoa binti wa Kristo au mimi Mkristo anataka kumwoa binti wa Kiislamu. Kwa nini watu wanapinga pinge? Hii dini ni nini? Ni kama huna ufahamu haya mambo unaweza kaona ni kitu tu cha kawaida. Wewe kwambie watu hawana umoja katika miili. Wana umoja katika roho zao. Amen. Ndio. Songa mbele mstari wa 17. Anasema kwa vile aliyetuita ni mtakatifu ili kusudi tuweze kuendana naye maili kadhaa lazima tuwe iweni watakatifu kama baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Anasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa 48 akinukuu vitabu vya Agano la Kale, lakini neno la Mungu ni lile lile. Mstari wa 17 anasema, na ikiwa mnamwita baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo. Wewe katika maneno ya Kristo hataki kusikia ni habari za hukumu. Yaani Wakristo wanataka waende katika makanisa ambayo neno hukumu limefutwa. Halipo. Lakini Biblia inasema ni baba yetu ni baba hukumuye. Usoma katika kitabu cha nacho tulikimaliza sio muda mrefu, Waebrania. Anasema Mungu wetu ni moto ulao. Sehemu nyingine anasema ni jambo la hatari kuangukia katika mikono ya Mungu aliye hai. Lazima tumjue Mungu wetu. Na ndo reflection pia ya baba. Mungu wetu ni Mungu wa upendo lakini Mungu mwenye kuhukumu. Hebu wewe kuulize, Mungu mwenye kuhukumu ni Mungu mzuri au ni Mungu mbaya? Mungu mzuri, si ndio? Hebu jiulize atokee mtu labda anachukua marisasi akafyeka watu akaua damu zikamwagika na nini. Kwa vile hatupendi hukumu, lipite tu. Mungu anayehukumu ni mbaya, tuache hilo jambo. Atakuwa ni Mungu gani? Mungu wetu Biblia inasema Mungu mwenye kuhukumu. Mstari wa 17 anasema na ikiwa mmemwita baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendo. The good thing, wema wa Mungu wetu ni Mungu. By the way, ni Mungu pia mwenye rehema. Lazima tuhukumu lakini tuwe na rehema kama Mungu wetu aliye mbinguni. Anasema ninyi msiposamehe na ninyi hamtasamehewa.
Ndio maneno kama ni ngumu wakati mwingine kuviweka pamoja hivi vitu. Ni ngumu lakini inawezekana. Anasema na ikiwa mnamwita baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Ndio inaleta ile hoja ya kwanza tuliyosema kwamba kuenenda duniani kama watu, sehemu nyingine inasema kama wapita njia, yani watu ambao wako safarini. Hawapo hapo sana pale. Hawapo hapo sana. Niwahi kufundisha somo la siku nini? Kuto kushikilia sana vitu vya dunia hii. Vya aina yote ile, vizuri na vibaya wakati mwingine. Wewe kwambia hata matatizo, unajua kuna mtu mwingine anaiangalia dunia ni matatizo sio haya. Haya matatizo nayo kuna wakati yataondoka. Hivi vitu vyote ni temporary, ni vya muda tu. Anasema tusiviangalie, anasema katika Korinto wa pili 4:18 kuanzia 17, tusiangalie vitu vinavyoharibika bali vinavyoonekana bali visivyoonekana. Kwa maana visivyoonekana ni vya milele, bali vinavyoonekana ni vya muda tu. Temporal or temporary. Anaendelea anasema mstari wa 17 nilikuwa sijamalizia, ni mrefu sana. Anasema na ikiwa mnamwita baba, yeye ahukumie kila mtu pasipo upendeleo na kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu. Neno hofu. Nikwambie tunahitaji kuona maisha kidogo yenye hofu. Na ndio sababu unasikia watu wakishapoteza kitu kinaitwa hofu ya Mungu, sio wanadamu tena hao, ni wanyama. Hofu ya Mungu. Hofu ya kucontradict au ya kupingana na maelekezo ya Mungu wetu. Vipi neno limekuwa gumu sana kwani? Hii ni fact tu. Na nilishawakumbusha kwamba jamani, ukisikia mimi nahubiri haya maneno, usifikiri kwamba ninakuambia wewe. Naanza kwanza najiambia mimi. Leo hii kuna tendency fulani, sio tendency ni neno gani, kama tabia fulani fulani ya wahubiri akishakaa kwenye pulpit hizo madhabahu hizi, anakuwa anaambia watu wengine kana kwamba yeye ni mkamilifu na wengine ni mapungufu. Hamna. Wote anatuangalia. Wote anatuangalia. Ni kama dereva anayeendesha gari, ukiendesha vibaya, ile gari ikianguka na unaanguka nalo. Sio abiria peke yake. Amen. Kwa hiyo anasema enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Wewe kwambie sio Wakristo wengi wenye taarifa kwamba wako duniani kama wageni au wasafiri fulani au wapita njia wa muda tu. Sio wengi wanaolifikiria hilo. Yaani anapiga mahesabu kana kwamba tadumu milele. Of course tufanye kazi, tuwekeze, tufanye nini, lakini tujue kama tunaifanya tu dunia ya Mungu, tunaingia kama story, tunaondoka kama story. Hiyo ni kitu muhimu sana vile. Na tukijua hayo basi mienendo yetu, wakati mwingine magomvi yetu na wanadamu. Huu mstari wa 17 alichokuwa anasisitiza ni habari za mienendo yetu, ni nyongeza au ni kama rangi tunayoipaka. Kaa vizuri. Ni kama rangi tunayoipaka kukamilisha jengo. Kwamba jengo letu ni ule wokovu uliomo ndani yetu. Hizo ni tofali, ni nondo, ni nini, ndio uimara wetu. Sasa yale matendo yetu yale, mienendo yetu ile ndio ukamilifu. Na baadaye atakuja kuongelea habari za upendano. Anasema kwamba habari za kupendana. Kupendana ni kufanya nini? Ni neno gumu sana. Huwa kila siku napanga nifundishe somo la upendo, lakini nasema nasubiri kidogo. Lakini kinachotokea mle, of course upendo uko katika ngazi tofauti. Upendo mkuu kuliko wote ni nini? Ni wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake, ni wa Yesu Kristo. Lakini kuwatanguliza wengine. Kuwatanguliza wengine.
Mimi huwa naona wakati mwingine unaweza kukuta mtu ni dereva labda anaendesha gari lake. Unamwona kabisa hana anapoenda na nini tu labda anasoma na simu na nini. Hivi mtu anayekimbia anaendesha na simu ana brake anafanya nini? Anakuwa na wahi sehemu. Alafu unakuta labda mvua inanyesha kuna watu wanapita kwa miguu na wanyeshwa na mvua na mwingine unakuta amebeba na mtoto. Alafu anaweza yani hawezi akasimama hata kama kuna zebra. Kuna upendo mdogo pale. Ni mfano tu mmoja, yani ni kuna maelfu na maelfu ya namna ya kuweza kuexpress upendo. Tutaliona katika mistari inayokuja huko mbele. Lakini mojawapo ni huu mstari wa 17. Kwamba mienendo yetu, reflection ya kwanza ni upendo wetu. Ni somo gumu kidogo. Somo gumu kidogo namna ya kuyaishi maisha ya upendo. Hilo ni somo jingine, naomba nisieleweke nusu nusu. Tukishaona mistari ile mpaka wa 17, twende kuanzia mstari wa 18. Anabadilisha tone kidogo, anabadilisha ujumbe kidogo ambao unaongelea habari sasa thamani ya wokovu au ukombozi wetu. Hii haina tofauti na sehemu ya kwanza ya Petro wa kwanza tulipoanza wiki iliyopita, lakini leo anaifafanua zaidi. Kwenye Biblia kuna masomo yanayojirudia rudia sana tu, unakuta yanajirudia rudia rudia rudia. Kwa hiyo maana yake ni somo zito hili. Unakuta Petro analiongelea, Injili za Kristo zinaongelea, vitabu vya Paulo vinaongelea, Agano la Kale linaongelea vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii anairudia rudia. Hem tuanzie mstari wa 18. Kwa hiyo tunaangalia habari ya wokovu na thamani. Wewe mwambie katika vitu ambavyo Wakristo hawaoni wokovu wao, hawaoni thamani katika hivyo, ni habari za wokovu wao. Nitakuwa nimekosea kusema hivyo. Yaani wokovu wake what is it? Haina tofauti na Esau alivyokuwa hajui thamani ya urithi wake wa mzaliwa wa kwanza. Baadaye alivyoupoteza alilia kilio kikubwa mno. Na Biblia inasema alikuwa hana uwezo mpaka kama baba akasema sasa huna hata masalia makombo uni, akasema nishamaliza kila kitu, Yakobo ashaondoka. Mtafute. Na nishampa. Wokovu wetu, na anausema katika kitabu cha Waebrania, anasema tusiwe kama Esau. Lazima tujue thamani ya wokovu wetu na tumeupata bure. Wewe ngombe, hivi una taarifa kwamba vitu vya thamani sana ni vitu vinavyopatikana bure? Ndio sio? Haya, watu wanaopata watoto ni wa thamani, ndio sio? Nani anatamani kwamba nikiwa mkubwa hata kama hujampata nisiwe na mtoto niwe na magari? Nani anatamani? Magari yanapatikana kwa gharama kubwa. Kwanza sasa hivi tu kukomboa gari hapo bandarini ni hatari kweli kweli. Unanunua gari lako unanunua na moja na pikipiki ya serikali. Ukinunua kwa thamani ya X unalipa another X plus a few points. Nyongeza. Ina thamani, lakini vitu vya thamani ina gharama kubwa. Lakini mtu aliyebahatika akapata mtoto wake alitumia gharama. Msingi hakuna gharama. Haya. Kati ya hii hewa hii tunayopumua tunailipia. Ina thamani kidogo, ina thamani kubwa. Uje kutana na mgonjwa wa kitu inaitwa asthma, pumu. Uone anavyo struggle kujaribu kuipata ile pumzi kaingia ndani ya nafsi yake. Utagundua thamani yake. Vitu ambavyo havina gharama vina thamani sana. Na watu ndivyo tunavidharau. Wewe ngombe wokovu wako tuliopata bure usioeleweka. Huo ukiuelewa una thamani yake. Yesu alisema katika Mathayo 13 ile tulikuwa tunasema zile ile mithali. Anasema mtu mmoja Mathayo 13:43 44 alienda kagundua kwamba kulikuwa kuna kwenye ardhi fulani, kwenye nyika kulikuwa kuna hazina kubwa iliyositirika. Alikuwa anamaanisha habari ya wokovu na uzima na ufalme wa mbinguni. Alichofanya kwa sababu alitambua watu hawajui, akaenda kauza vitu vyake vyote kale ka eneo akahakikisha amekanunua. Nikwambie wokovu wako Imani yako katika Yesu Kristo. Uza vitu vingi vingine kusudi uweze kukamiliki. Lakini watu ni wepesi kuitrade kirahisi sana.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndicho anachoongelea. Mstari wa 18 anasema Petro wa kwanza, mstari wa mlango wa kwanza, mstari wa 18 anasema nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu vinavyoharibika, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Haina tofauti na hoja tulio tunaiona kwamba thamani ya wokovu, lakini ambayo baada ya kuupata kwa sababu ya tumeupata bure, lakini una thamani kuliko fedha na dhahabu. Na thamani ya kitu inaanzia katika moyo wako. Kitu ambacho hunacho moyoni huna thamani nacho. Ukiona kile kitu unachokifikiria daily, mara kwa mara, kila wakati, ujue ndio chenye thamani kwenye maisha yako. Na kinaweza kubadilika baada ya mwaka na mwaka, miaka na miaka. Kwa lazima tukumbuke ule wokovu wetu. Katika vitu ambavyo Mungu vinamuudhi, sio watu wasiokusanyika kwenye makanisa yao wakafika 5,000, 10,000 siku za Jumapili. Ni jinsi ambavyo hawataki kuwa na Mungu katika nafsi zao wakati wote. Na ukitaka kufanya hivyo, uwe na mpango wa kuisomea neno. Na kusoma neno sio kazi rahisi kwamba utaanza tu usome ikae, hapana. Jifunze kwa so Paulo anasema mimi ninawapatia kile ambacho na mimi nilipatiwa. Anasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 11. Neno kwa mtu ambaye Mungu amempa neno la Mungu akufundishe ile neno na wewe utalipata, utawapa na watu wengine. Mstari wa 18 anasema nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Anasema hapa katika lugha, katika King James Biblia kweli hiyo tafsiri kutoka katika lugha za awali kabisa za Biblia Kigiriki na Kiebrania. Hatumii neno mwenendo, anatumia neno traditions. Traditions. Traditions ni kama mila fulani. Anasema mlizozipokea kwa baba zenu. Alichokuwa anamaanisha kwamba ni sipingi, ni mienendo, vitu tulivyopata na kwa baba zetu. Anachomaanisha ni kwamba si kwamba baba zetu ni wabaya nini, hapana. Ni kwa mifumo ya wanadamu waliotutangulia watu. Wewe kwambie tulichopata kwa Adam ni uasi. You know tradition. Tradition tunayopata au mienendo au urithi tunayopata ni uasi dhidi ya mambo ya Mungu. Adam aliasi. Anasema kama mtu wa kwanza alivyoasi, mtu wa pili atoka mbinguni ambaye ni Kristo alitii. Kwa hiyo tunapokea tradition au mienendo ya uasi kutoka kwa watangulizi wetu katika ubinadamu wetu, wanadamu wetu, badala yake tuna udampu, tunachukua nini? Utii. Biblia inasema Kristo alijitiisha msalabani hata kifo cha msalabani. Kwa jinsi hiyo Mungu akamuinua sana. Unajua tuna jukumu la kuitii injili ya Yesu Kristo. Hiyo ndio tunatakiwa tuache hivyo vingine tupokee hivi vingine. Nawaambia kweli. Hiyo ndio kweli. Sina kweli nyingine zaidi. Maneno haya yamekuudhi? Yasikuudhi. Mstari wa 16 anasema bali kwa damu, anasema hamkombolewa kwa vitu ambavyo vina gharama ya fedha na dhahabu, lakini anasema bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na hila, asiye na waa, yaani Kristo. Anasema Kristo katika kutukomboa ni kama mfano wake ni mwana-kondoo, damu. Na sehemu nyingine anasema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Ndio sababu kwenye Agano la Kale walikuwa wanatumia wana-kondoo. Kwenye Agano Jipya damu iliyomwagika na Yesu Kristo ndio mfano wa mwana-kondoo, ndio inatupa ondoleo la dhambi. Kwa mtu yote anayemwamini Bwana Yesu Kristo, Biblia inasema dhambi yake haitakumbukwa milele. Lakini tunapokuwa hapa duniani zinapigwa. Lakini kwenye ule umilele zinasamehewa. Milele.
Katika imani, sio kutubu. Nilitubu jana nikaenda kwa nani nikatubu. Hamna. Kujidanganya kabisa. Okay, mtu ukiamua kudanganyika, danganyika. Nani anapata hasara? Lakini neno la Mungu alisema hivi. Mstari wa anasema tumekombolewa kwa vitu vya thamani, na hiyo thamani ni damu kama ya mwana-kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Mstari wa 20 anasema naye amejulikana kweli tangu zamani bali tangu zamani kabla hajawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani. Sehemu anasema hizi kwa ajili yenu. Anasema wokovu wa Yesu Kristo haukuanza nyakati zile tunazosikia kwenye Biblia. Anasema ulikuwepo tangu milele yote. Lakini kule kuonwa na wanadamu wakaushika wakakaa naye akina Petro na wengine, anasema ni nyakati hizo. Mpango wa wokovu wa Mungu ni wa milele. Milele iliyopita na milele ijayo. Kuna milele ya nyuma na milele ya mbele. Mstari wa 21 anasema ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Imani na tumaini. Imani na tumaini. Belief and hope. Ni vitu vinaenda pamoja. Anasema ni katika Kristo. Okay, ujumbe tunaopata kwenye mstari. Najua huu mstari umekaa kama hauna ujumbe. Haraka haraka hauna ujumbe. Ukubaliana tunaminisha uchunguzi. Lakini kuna ujumbe unaosema kwamba anasema katika Yesu Kristo mnaweza mkamwamini Mungu. Wewe ujumbe tunaopata ni kwamba bila Yesu Kristo kuhusika katika imani yetu, na kuna dini nyingi hazimuhusishi Yesu katika imani zao, hakuna imani katika Mungu yeyote yule. Ndicho anachotaka kusema. Na ndio sawa anasema katika sehemu nyingi nyingi, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu hawezi kuja kwa baba yangu isipokuwa kwa njia yangu. Kwa njia ya mimi. Yohana 14:6. Na sehemu anasema hakuna jina jingine tupa chini ya jua litupasao kuokoa isipokuwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni katika huyo Kristo ambaye watu wenye kuamini na wenye matumaini wanao uwezo wa kumtumainia Mungu. Mstari ule wa 22 anasema mkiisha kujitaka. Okay, hapa katumia mstari ambao kwenye King James amesema tofauti. King James anasema mkiisha, kwenye Kiswahili anasema mkiisha kujitakasa. Kwenye King James anasema after ye are washed, kitu kama hicho. Anachotaka maanisha kwamba hatujitakasi. Wewe mwambie hatujitakasi, tunatakaswa. Unaweza kukubaliana kwamba hapa kuna kosa hapa. Hivi kuna mtu anaweza kujitakasa? Okay, kuna lugha fulani unaweza kusema kwamba mitakasa ndio nani, lakini kimsingi ukitafuta ukamilifu wa neno tumetakaswa. Hivi mtoto mchanga anajiogesha? Anaogeshwa. Linapokuja swala la wokovu mbele za Mungu, sisi watoto wachanga tusioweza chochote. Yesu anasema pasipo mimi haiwezekani, hamwezi kufanya jambo lolote. Kwa anasema mkisha takaswa, tumene neno la kweli, mkisha takaswa katika roho zenu kwa kutii kwenu, kutii au kwa lugha nyingine kuamini au kutumaini, hata kuufikiria upendano wa udugu usio na unafiki. Mtu twende pale. Mtu kae kidogo pale. Upendano usio na unafiki. Leo hii upendano wa wanadamu umekakaje? Tulia tu. Labda si kama mna muda wa kutafakari haya mambo. Mimi wana tafakari. Labda si kutafakari sana. Lakini kidogo ninachoweza. Kuna unafiki mkubwa sana katika vitu vinavyotoka kupendana. Mtu anaweza kaenda kanisani anasema jamani nawapenda. Unawapenda sana ngapi? Ukitoka pale unawasengenya. Upendo ni mtu anaye kuna sura moja kubwa ya upendo. Wakorintho wa kwanza 13. Upendo hauhesabu mabaya, haufanyi nini, haufanyi nini, haufanyi nini. Na haumalizi kila kitu. Biblia yote ni habari za upendo. Biblia inasema Mungu ni pendo. Lakini anachotaka kusema hapa Upendo wetu si umejenga. Upendo usio na unafiki ni upendo ambao kwanza haufanywi kwa maonyesho watu waone. Hata wakiona haina ubaya lakini sio makusudi yake. Lakini vile vile upendo mkubwa kabisa au wa maisha ya kila siku, upendo mkubwa ni wa wokovu. Mtu kumpa injili ya Yesu Kristo. Na kadhalika na vitu vingi. Lakini anasema upendo usio na unafiki ni upendo ambao mtu yuko tayari kuumia kwa ajili ya mtu mwingine.
Amina.
Ndio. Upendo wa mtu ambaye yuko tayari kuumia kwa ajili ya mtu mwingine. Ni kipimo cha upendo wa kweli. Na ni kuumia sio kwa maonyesho pia. Hebu ngoja tuulize, sasa tumetoka kwenye uchaguzi. Mimi sifundishi siasa lakini natoa mifano kwa sababu ndo mnaielewa wanadamu. Unaweza kukuta mtu anaenda anachaguliwa 2025. Anapotea ikikaribia 2030 mapema mwanzo mwishoni katikati hapo. Anaibuka anaanza kuwapenda watu. Anaanza kuwanunulia vitu fulani, anaanza kuwafanyia vitu. Kumbe anaangalia ka uchaguzi kanakofuata. Na anaumia, anaweza katoa hata milioni 500. Akauza hata shamba. Ndio sio?
Ndiyo.
Sikaumia kwa ajili ya wale watu wapate vitu fulani, anawaletea na tumaji kidogo tunatoka mpaka uchaguzi unaisha. Ndio? Baadaye tunakatika. Ule ulikuwa ni upendo ni unafiki? Ni unafiki mkubwa sana katika siasa. Na sio siasa tu, katika maisha mengine mengi tu. Sasa hivi kuna unafiki mkubwa sana katika elimu. Katika elimu kuna unafiki mkubwa. Na vitu vingine. Kwa hiyo anasema upendo sio unafiki. Na analeta sasa ule mstari. Ngoja nikwambie kama una mstari mmoja unaweza ukakumbuka ukaondoka nao, basi kumbuka huu. Na anajua na wakumbushaga mistari ya kumbuka kumbuka huu mimi na uko hapa. Mstari wa 25 anasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili. Yesu aliwaambia watu, alimwambia Nikodemu na alikuwa anaambia watu wote mimi na wewe. Anasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni.
Amina.
Mtu asipozaliwa mara ya pili. Maana akifa anakufa kama ng'ombe. Ng'ombe hategemei kuwa na ufalme wa pili. Yale matumaini tunayoyataka siku ya mtu ameondoka duniani na nini hayapo kwa mtu asiyezaliwa mara ya pili. Na akamwambia Nikodemo sasa mtu unaweza utazaliwaje? Yaani kama Nikodemo anamshangaza kama naona kama huyu Yesu kama kachanganyikiwa fulani. Sasa mtu ashazaliwa ana viatu anatembea anaingiaje kwenye tumbo la mama? Nafikiri na kicheko kikaja juu yake. Yesu akamwambia ndugu yangu, kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Usipozaliwa kwa roho huwezi kuona ufalme wa mbinguni. Yesu akasema roho ni haya maneno ninayowaambia ninyi.
Amina.
Na ndiyo ile mbegu isiyoharibika. Ndio anachosema katika mstari wa 23 ndio tunaotumia sana katika kuhubiri. Kwa sababu mistari mingine inafafanua zaidi. Anasema kwa kuwa mmezaliwa kwa mara ya pili si kwa mbegu iharibikayo bali kwa ile isiyoharibika kwa neno la Mungu lenye uzima.
Amina.
Neno la Mungu ni mbegu isiyoharibika, linazaa mtu mara ya pili na ni uzima usioharibika.
Amina.
Anasema lidumulo hata milele. Na anai contrast ni kulinganisha. Anailinganisha na mstari wa 20 anasema maana mwili wote ni kama majani. Ngoja niwaambieni kabla siende kwenye contrast yake. Ya mwili wote kama mwili ni nini na roho ni nini iliyozaliwa mara ya pili. Roho iliyozaliwa sio kufa, sio na mwisho, sio fanya nini. Sawa. Lakini mtu anazaliwaje sasa mara? Hilo neno linamzaaje? Biblia inasema linamzaa kwa kusikia habari ya wokovu na gharama iliyolipwa na ndio neno la Mungu. Neno ni kusikia injili. Yaani kuzaa hakuna kitu kingine ni kuingia masikioni, ikapokelewa moyoni, ikaaminiwa, Biblia ikakiriwa kwa kinywa.
Amina.
Yaani huo mzunguko lazima utokee. Come in the ears, believe in the heart. Kama ukiamua heart iko kwenye moyo whatever, alafu kiri kwa mdomo wako.
Amina.
Na hivyo vitu havina uhusiano na umefanya nini jana na juzi na kesho na mtondo na siku yote hiyo. Hiyo ndio maana ya wokovu. Na kama mtu hana uwezo wa kuelewa huo wokovu, sio kama ni mdhambi sana au wote ni wadhambi, lakini Atapata shida sana kwa sababu ndio it is the clearest. Mstari ni the clearest, ni unaeleweka kuliko vyote. Sehemu nyingine nasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa jinsi ya imani wala si kwa matendo yenu, ili mtu awaye yote asije akajisifu. Efeso 2:8-9. Na anasema katika Yohana 5:24, hebu tuende pale. Jinsi mtu anavyookolewa, Yohana 5:24, Biblia inasema hivi, mstari wa 24 anasema, amini amini nawaambia yeye alisikiaye neno langu. Habari ni ile neno lidumulo hata uzima wa milele. Na kumwamini yeye aliyenituma ana uzima wa milele.
Amina.
Wala haingii hukumuni. Kuingia hukumuni huko ndo kukosa uzima ndo kufa. Watu watakao hukumiwa katika jehanamu ya moto hawana uzima. Anasema hawataona uzima. Wala haingii hukumuni bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Hajasema watu walimuuliza Paulo na Sila kwenye Matendo ya Mitume 16:30. Sio watu, ni mtu ni yule nani anamkumbuka? Yule ni yule askari aliyekuwa amewakamata usiku. Akauliza sema, mabwana zangu nifanye nini nipate kuokoka? Sema muamini Bwana Yesu Kristo wewe na nyumba yako mtaokolewa. Kwa hiyo tumalizie, turudi pale kwenye Petro. Nilikuwa najaribu kuonyesha ule mstari anasema mmeokolewa kwa maana mmezaliwa mara ya pili si kwa mbegu iharibikayo bali kwa ile isiyoharibika kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Kwa hiyo ni kitu cha milele na nini na nini na ni kitu cha imani na matumaini na nini. Lakini analinganisha sasa. Mstari wa 20 anasema maana mwili wote ni kama majani. Anasema kama maisha yako yanatumainia mwili na kuzaliwa kwa mwili ni majani yatakayonyauka, anasema. Na fahari yake yote ni kama ua la majani, majani hukauka na ua lake huanguka. Tunahitaji ushahidi au ufafanuzi wa haya maelezo kwamba mwili ni kama majani. Tunahitaji mtu kutukumbusha sana. Hapana, hapo nyuma kuna makaburi. Nenda pale utakuta kuna roho nyingi zimelala. Nyingine zina madigrii matano matano manini majani. Sasa 25 anasema bali neno la Bwana hudumu hata milele. Neno la Bwana ni mbegu na mazao yanayozaliwa mle. Neno Mungu huzaa roho hai.
Amina.
Kwa sababu lile neno lilipopandwa katika zile roho tofauti tofauti zilichipua. Anasema bali neno la Mungu hudumu hata milele na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Maneno haya yametimia leo hii masikioni mwenu. Hapa hapa.
Amina.
Nililohubiriwa ni hili nililolihubiri. Na ni nani aliyehubiri? Ni Yesu, ni Roho wa Mungu.
Amina.
Kwa tutakuwa tumeishia hapa. Kwa neema ya Mungu tutapokutana mara nyingine tutaendelea na mlango wa pili. Tutakuwa tumemaliza leo mlango wa kwanza. Mungu wa mbinguni awabariki. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa neema na fadhili zako nyingi na kibali chako. Tunakushukuru Mungu. Tunaomba kaendelee kuwa pamoja nasi katika kuyajua na kuyaelewa haya na kuyaishi kwa jinsi itakavyokupendeza Bwana. Tunakushukuru, tunapokea yote. Amen.